Mwaka nilianza kuuza uji kulikuwa hamna mtu anayeuza, mwaka 2013 wakati mtoto wangu amemaliza la saba, ndo nikachukua lishe nikatengeneza, nikapita mtaani kuuza uji. Mwanangu nikaanza kumpeleka shule private mwaka huo, akasoma form 1 mpaka form 4.
Nikafikia kuelekea chuo, nikapangiwa chuo kikuu cha Dodoma. Nipo mwaka wa kwanza naingia mwaka wa pili.
Wakati nalipa ada kwa kutumia michezo na mikopo, nikapata kujenga ninachokipata pale, ndo nasaidiana nacho kulipa ada ya watoto shule.
Najitahidi sana kutafuta ili niweze kuto kujisikia vibaya.
Unawaambia vitu ulivyovichanganya, unawashawishi, na wenyewe wakivutiwa na jinsi ulivyobeba, umebeba kwenye chupa safi na wewe mwenyewe uko kwenye mazingira masafi, basi wanavutiwa, wanakunywa. Changamoto ya kwanza ni wivu wa mume. Ni kwamba unavyofanya ile biashara, unavoenda na unavokuja kwamba kumwambia umecheza mchezo, unataka kulipa ada au unataka kufanya kitu kama maendeleo ya hapo nyumbani kusaidiana naye, anakuwa hakuamini. Wateja wangu wakubwa, waendesha bodaboda, watu wa majumbani, watu wa madukani na wamama wenye watoto wadogo.
Mara nyingi namsaidia mama shughuli za nyumbani na hata biashara zake. Babu, nikuwekee na maziwa?
Niwekee na maziwa na sukari, kila kitu.
Sawa.
Miaka niliyozaliwa kule kwangu Tabora kule, nimekulia mambo kama haya asili. Karanga, maziwa, viazi.
Mama yetu waga anauzaga uji vizuri sana kwa sababu mama mwenyewe anauza uji. Yeye mwenyewe kwanza ni msafi.
Familia yangu yote inawavutia kunywa huu uji. Anaweka ulezi, anachanganya na mahindi ambayo hajakobolewa, anachanganya na mchele kidogo, halafu anaweka sukari kidogo sana.
Akipita asubuhi nikimuona nakunywa, nisipomuona nakunywa jioni. Ananiwekea sukari, maziwa. Mimi napenda sukari nyingi nyingi.